Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kutegea, na kwa hivi sasa tunaingia kwenye awamu ya pili ya kitengo cha Tamrini ambapo studioni ninaungana naye Profesa Michael Chege. Prof, karibu sana kwenye studio za KBC.
Asante.
Sidhani tumewahi kukutana, lakini ni fahari yangu kukuhoji hii leo Tukizungumzia masuala ya kiuchumi.
Asante.
Na mtazamaji unaarifu, unakumbuka kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakitendeka nchini na kwa njia moja ama nyingine yanahitilafiana ama kutangamana na masuala ya kiuchumi nchini Kenya. Basi profesa ambaye ni mwenye mtaalamu wa masuala ya kiuchumi na mwanauchumi atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na mada hii. Mimi naitwa Gladys Mungai tena, na unaweza kusema nasi kuhusiana na mada hii kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Vivyo hivyo, mtazamaji, unaweza pia kufuatilia kipindi hiki live kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook. Karibu tena Profesa kwenye studio za KBC, na moja kwa moja tutakuwa tunaangazia pengine kuhusiana na mfumuko wa bei za bidhaa tu na sio bidhaa peke yake, bali tuangazie pengine masuala ya hela kuhusiana na shilingi ya Kenya inavyofanya ikizingatiwa kwamba na fedha nyinginezo, na tunaona kwamba kila siku ile wanaita exchange rates kwa lugha ya Kimombo, lakini kuna jinsi ambavyo zinafaa kubadilishwa.
Ndizo. Ndio.
Ubadilishaji huo ni kwamba shilingi ya Kenya inaenda, dhamana yake inaenda ikidorora. Pengine mtazamo wako kuhusiana na kasi ambayo hili limekuwa likitendeka na tunaweza kufanya vipi kama taifa kuimarisha uzito wa hela zetu?
Asante sana. Hebu tugusia kwanza jambo la kuhusu kuzushwa kwa bei ya maisha, hasa bei ya vyakula na mengineo ambayo tumeongea sana katika nchi yetu ya Kenya wakati huu na ambayo yanahusu wananchi wote, mimi, wewe, kila mtu. Jambo la kwanza ni kwamba bei ya vyakula na bei ya transport ndio inakuwa kabisa jambo ambayo inahusu wananchi kabisa na wananchi na pia viongozi wetu. Kwanza kabisa, iwapo tunataka bei ya vyakula isushwe, lazima tuwe na vyakula vya kutosha hapa nchini, tukuze au tulete kutoka ng'ambo. Bei ukiona kama inavyopenda juu ni kwa sababu hamna cha kutosha hapa nchini, na tukileta kutoka nje na tulipa, lakini hatuwezi kulipa kutoka ng'ambo, bei huwa iko juu. Mambo kama ukame sio hapa lakini dunia nzima, na pia vita kule Ukraine imetajwa kama jambo moja ambalo imechukia pakubwa kubwa bei ya vyakula na pia bei ya petroli duniani wote, sio Kenya peke yake, ni duniani pote. Kwa hivyo sioni namna gani bei isushwe kwa muda wa tuseme miezi miwili mitatu hivi mpaka tupate mvua ya kutosha na pia vile vyakula ambazo tutaleta kutoka ng'ambo zifike hapa nchini. Lazima tugoje. Jambo la pili ambao umegusia ni za dolari ya Amerika na nchi yetu ya Kenya imekuwa vipi? Tumesoma asubuhi hii kwa magazeti, inakuwa dolari moja tunanunua kwa shilingi 160 hivi au 70,
Nafikia 47 leo.
47 hivi. Sasa ni kwamba ni kama vile nilivyogusia juu ya chakula, dolari ambazo tunazo nchini hapo hazitoshi matumishi ambao wale wanaleta bidhaa kutoka ng'ambo, wanaleta petroli kutoka ng'ambo, wanaleta vitu vingine, magari na madawa kutoka ng'ambo wanavyotaka. Kwa hivyo bei inakuwa inashuka. Lakini jambo kubwa ambalo linagusia mambo hii ni kuwa lazima serikali ilipe pesa ng'ambo ambazo tulikuwa tumezikopa. Mikopo ya serikali mwaka huu itakuwa mkubwa hadi sijui mwaka gani tumeona kiwango kama hiki. Kwa sababu Pesa ambazo tulikuwa tumekopa sokoni za Ulaya inazoitwa Eurobond inakaribia kulipwa mwaka huu.
Naam.
Sasa imekuwa lazima tupate namna yoyote tupate dolari kutoka nje, lakini tumekuwa na mambo mengi yanayochangia kuwa uchumi umedorora kidogo. Kwa hivyo dolari itakuwa ni vigumu sana kuipata, na hivyo sharti bei yake kwa Kenya, kwa shilingi za Kenya iende juu kama tulivyoona.
Naam, Prof, ni katika kipindi cha miezi miwili hivi kama sikosei, ambapo pengine shilingi ya Kenya ilipokuwa inabadilishana na dola ya Marekani ilikuwa kama shilingi 120 hivi, 21 hadi 23.
Ndio.
Lakini katika muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, ni kwamba dhamana yake imedorora hata zaidi na iko kwamba haina dhamana. Sasa hata kumekuwepo na pengine lile pendekezo ama wazo kwamba wale ambao wanaleta bidhaa watumie pengine hela za Kenya kununua bidhaa zile kutoka mataifa ya kigeni kama njia mojawapo pengine ya kutaka ama kujaribu kuimarisha nguvu ya hela za Kenya. Lakini wananchi wanajiuliza pale ambapo ninapopeleka kwenye naenda kwenye kitengo cha forex pale alafu nikabadilisha hela, alafu unapata kwamba unaambiwa zile rates ama dhamani ambayo unafaa kubadilishiwa nayo, unahisi jameni, kama taifa tunaelekea wapi? Ni vipi hasa ambapo nayafahamu kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kuna ule ustawi na kudhibiti swala la uchumi wa kitaifa kwamba usikwende ukaenda chini tena zaidi. Kuna ule mpango wa serikali wa kutaka kuboresha uchumi, lakini ni vipi haswa akifahamu kwamba biashara tunabadilishana hizi hela ni njia mojawapo ambapo ina pengine inaweza kutoa mwelekeo kuhusiana na jinsi ambavyo uchumi wa taifa unavyofanya. Ni vipi hasa ambapo tutaweza kuhakikisha kwamba kuna ule usawa, si kwamba tunaumia sana?
Swali nzuri sana hilo. Kwanza bei ya sarafu, yani pesa za kigeni na za kwetu za nchi zetu katika nchi dunia nzima huwa ni bei ambayo huwa determined katika soko,
Naam.
sio serikali. Ikiwa Wamarekani wanataka dolari yae iwe na nguvu kama walivyofanya hivi tuseme mwaka mmoja uliopita, waliongeza Federal Reserve Bank rate, na hiyo imekuwa kwa dunia nzima. Dolari inakuwa na inalipwa kununua, unalipa pesa nyingi kama we ni unatoka Malaya, Saudia, Kenya, Tanzania, popote. Kwa hivyo sio serikali yetu ambayo husema basi tulipe hii au lile kununua dolari, ni dunia nzima na soko la sarafu katika nchi dunia nzima. Na ubaya ni kwamba sisi dolari tulizo nazo sasa zinatosha kuleta bei kutoka nchi za nje miezi mitatu. Lakini hapo zamani uliposema, unasema karibu mwaka jana, tuseme miezi mitatu, miezi sita hivi, ilikuwa tofauti na sasa hii
Ni kwamba dola tulizonazo zinazidi ni chache.
zinashuka kidogo, sio chache, zimeshuka kidogo kulinganisha na wakati huu mwaka jana.
Naam. Asante sana Prof. Na tulipokuwa tunaanza, ulianza vizuri sana kutuelezea kuhusiana pengine na mfumuko wa bei za bidhaa za pengine zinazotumiwa na wananchi wa kawaida na jinsi ya kufanya pengine maisha kuwa afadhali kwa wananchi ambao wanachukua asilimia kubwa ya Wakenya. Na pale unapozidi kutoa kauli zako kuhusiana na swala hili, kumekuweko na vuta nikuvute kuhusiana na uagizaji wa bidhaa pale ambapo pengine tuangazie kama swala la mahindi.
Ndio.
Pale ambapo serikali ama wizara inapoamua kwamba tutaagiza mahindi kutoka mataifa ya kigeni, wakulima hapa nchini wanaona kana kwamba ama kunazo dhana kwamba pengine bei ya mahindi walionayo katika magala yao hayatakuwa na faida kutokana na kwamba pale ambapo tunaagiza bidhaa kutoka mataifa ya kigeni yakija basi sasa bei inakuwa pengine imeshuka. Kuna swala ambalo Ni vipi hasa ambapo tunaweza tukawasaidia wakulima wetu wasiumie katika swala hili ili kuhakikisha kwamba yale mahindi ambayo ama hata nafaka walizonazo kwenye maghala yao wanauza katika bei afadhali na wala sio kusubiri hadi pale ambapo pengine serikali inaamua kwamba tutakuwa tunaagiza vyakula kutoka mataifa ya kigeni kutokana na kwamba pengine wale wachuuzi wameziweka kwenye maghala kwa muda mrefu wakisubiri kwamba bei huenda ikaongezeka na wakachuna pesa angalau.
Wajua biashara ni biashara, na hapa kwetu Kenya tumeona mwaka kwa mwaka tukiwa inaonekana kama kwamba hatutakuwa na mahindi ya kutosha nchini, wakulima wetu wa mahindi wawekwa kwa magala ili bei ipande, ndio wapase kuuza.
Naam.
Ukiwauliza unasema tuko biasharani kama mtu yeyote, na tunataka nini? Kupata pesa nyingi kama sio pembeleni. Lakini jambo kubwa ni hili: bei ya mahindi tunayokuza hapa nchini Kenya huwa kwa kawaida juu zaidi kulinganisha na ile ya mahindi ulimwenguni.
Ile grade yake sio?
Sio grade, hata bei yenyewe. Lazima tutafute namna wakulima Kenya waweze kukuza mahindi zaidi na yawalete nchini sokoni kuwauzia Wanakenya kwa bei iliyo chini na ambayo inalingana na ile inatoka ulimwengu. Hebu nikwambie, mahindi ya Kenya ukiyaleta hapa sokoni, naweza nikapata kutoka Mexico au pahali kama Thailand hivi, na ifike Mombasa na bei yake itakuwa hata chini ya hii ya kwetu. Watu wengine ufikiri mama ikitoka ng'ambo huwa ni inauzwa juu, bei ya juu kushinda yetu. Yetu ndio inakuwa zaidi. Lakini tutazame namna tunavyokula. Serikali imegusia mambo ya fertilizer, imegusia wakulima wapatiwe namna zote za ukulimaji, yani teknolojia, extension services, mambo kama hayo yote lazima tuyaguse, kwa sababu chakula Kenya kukua, bei yetu wa juu kulingana na ulimwengu, hata ya mchele na vyakula vingine, sukari pia.
Watakueleza wakulima Profesa, ikizingatiwa kwamba kwa sasa angalau taifa limeanza kupokea mvua katika maeneo tofauti tofauti na ukulima umeshaanza katika maeneo mengi, ule upanzi wa miche na hata vyakula mbalimbali.
Ndio.
Lakini unapopiga darubini katika maeneo mengi watakueleza tu sababu ya unayogusia kwamba pengine zile nafaka kuuzwa katika bei ya juu, wanakueleza pengine ni kutokana na kwamba zile mbolea wanazonunua katika kufanya ule ukulima wanasema kwamba ziko katika bei ghali, na kwa hivyo basi lazima kule wanapofanya ule ukulima wahakikishe kwamba kwa njia moja ama nyingine ni ukulima wenye faida.
Yeah.
Sijui kama sasa, kama wewe kama mwanauchumi pengine kuna uwezekano wa hizi mbolea zinazotolewa na serikali ama hata kununuliwa kwenye kampuni za uuzaji nafaka na pamoja na hizi fertilizer ama mbolea kwa lugha ya Kiswahili ziweze kuratibishwa hivi kwamba bei angalau iwe nafuu, ndiposa pengine kama unavyosema kwamba hatimaye tutakapokuwa tunavuna bei, hata kama mimi si mkulima, nitakaponunua nahisi kwamba ni afadhali ikilinganishwa na unavyosema kwamba vyakula kutoka mataifa jirani kwamba bei huwa afadhali.
Kusema kweli, kama unavyogusia kusema, serikali imejaribu kabisa namna yoyote kuzusha bei ya mbolea na kuboresha mapato ya wakulima namna hata kujenga mtambo wa bolea, yani phosphates, yani fertilizers hapa nchini wamejaribu, lakini mpaka wa sasa bei ya vyakula tunavyokuzwa wa Kenya iko juu kulingana na hata ya nchi zetu jirani.
Naam.
Hebu tujiulize kwa nini Watanzania waweza kuleta mahindi hapa, mwogo, viazi, hata mayai kutoka Uganda.
Mayai kutoka Uganda.
Ethiopia wanatuletea nyanya
Naam.
mpaka hapa Nairobi, inakuwa ni bei rahisi kushinda zetu. Tujiulize kitu gani wa Kenya tumekosea katika ukarabati wa uchumi na ukarabati wa ukuzaji mashambani. Na hiyo sijaona kabisa kama tumeweza kujibu kama nchi na kama serikali swala hilo. Na nyinyi kama waenezaji habari, endelea waulize wanaotuongoza jambo hili ili tuweze kupata majibu.
Pengine Prof, tuangazie swala jingine, tuangazie swala la mikopo ya taifa. Na kilichoko ni kwamba serikali ilipokuwa inakuja uongozini, serikali iliyoko ya awamu ya tano ilisema kwamba huenda ikalazimika kwamba wakafanya mazungumzo na mabenki ya kidunia ili pengine kutafuta mwafaka kuhusiana na hela ambazo tunadaiwa katika mataifa ya kigeni, kuangalia iwapo pengine huenda ile riba ikashushwa kidogo ama tukapatiwa hata muda zaidi wa kulipa mikopo tulionayo kutoka kwa Benki ya Dunia. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo?
Hilo swala ambao mimi kama ningeulizwa mwenyewe lingekuwa jambo la kwanza kabisa ambalo Kenya ingekuwa wakati huu tukiongelesha, kwa sababu mkopo tuliokuwa nayo ambayo tumechukua na malipo yake yako juu hata zaidi.
Naam.
Kusema kweli Wakenya wafikiri na wajue kwamba katika shilingi 100 ambazo ni mapato ya serikali kama kodi, 60 ya hizo shilingi zinaenda ng'ambo mara moja kulipa loans. Ona. Sasa inabaki 40% kutimiza yote ambalo Kenya inataka kutumisha. Na kila siku sikiapo wizara hii, watu kutoka kule, wajana, vijana, wazee wanataka usaidizi kutoka kwa serikali. Hilo ni jambo kubwa sana. Ilikuwa serikali ya Jubilee walikuwa washaanza majadiliano na shirika la fedha ulimwenguni ambayo IMF. Wakenya hawakujua haya mambo na hawaongelei kwa nini. Mwaka 21 hivi, April 2021, 12, lakini mpaka sasa sioni wananchi ama nyinyi mkiongea jambo hilo. Tulikuwa na wao, lakini mpaka sasa hatujawahi kuongelea hilo jambo debt rescheduling ambao umegusia kwa Kiswahili.
Naam.
Na ni jambo ambalo kama ingaliwezekana lingezusha hizo 60% ya kodi zetu ambazo hutumika kulipa mikopo, tukapata nafasi ya fedha ambazo zingetumia kwa masomo, kujenga barabara, kama unavyoona wafanyakazi wanasema zitoshi nini, mambo ambayo yanahusu mwananchi kabisa. Lakini mpaka sasa sisi hatujawahi hata kidogo, hata kuanza ninavyoona kugusia namna gani tungeweza kuongeza, kwa sababu mwanzo wa mambo hayo ya debt rescheduling huanza na kusikizana na shirika la fedha ulimwenguni IMF, kwa sababu wao ndio waendesha wale ambao tumekopa hela zao, wakatulete pamoja na wao mezani moja tukaongea.
Naam.
Hatujawahi kupewa. Ghana wamefika hapo, sidhani vile wameenda ni nzuri, siwezi kuropoka, lakini Zambia pia, lakini hata sisi Kenya lazima tuanze kuongea jambo hilo.
Naam.
Lakini hatujaanza.
Kwa hivyo unasema kwamba lazima liwe swala ambalo linatokana pengine na uongozi wa nchi wachukue hiyo hatua ya kwanza katika kufanikisha mazungumzo hayo na pengine hata kuleta matunda.
kabisa
Tuangazie swala jingine kuhusiana tu na hiyo mikopo ya kukopa fedha kutoka mataifa ya kigeni, ndiposa pengine hata Kuongeza mapato ambayo tunapata nchini, wanasema kwamba ni kufund pengine ile bajeti yetu, na ilivyoko ni kwamba bajeti ya mwaka jana nafikiri ilikuwa trilioni 3.2 ama 3 hivi.
Ndio.
Na katika mwaka ujao ni kwamba kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa inapendekeza trilioni 3.6.
Ndio.
Na kilichoko ni kwamba kwa sasa pengo ambalo limesalia, wakiita debt ceiling kwa lugha ya Kimombo, Kenya ina uwezo tu wa kukopa bilioni 585.
Ndio.
Na hiyo hiyo kamati ya bajeti inapendekeza kwamba ili kuwafikia ile bajeti ya trilioni 3.6 tunaweza tukakopa kufikia shilingi bilioni 720. Sasa hapo tutakuwa tumezidi ule uwezo wetu wa kukopa. Kuna ni mikakati gani tunaweza tukaweka ili pengine kupunguza hilo deni na mzigo kwamba taifa bado linazidi kujiongezea madeni ambayo tunatakiwa kulipa katika mataifa ya kigeni?
Jambo ni hilo hilo ambao tumeongea kuongeza na kuongea na IMF, shirika la fedha ulimwenguni, ndipo tuanze kuongea na wale ambao tumekopa zao hela, tupatiwe muda washushe interest rates na muda wa kulipa hii mikopo. Tusipofanya hivyo itakuwa vigumu sana, kwa sababu mimi ninavyogusia kusikia serikali ikiongea hii ni kwamba iwapo hiyo fiscal deficit, yani tofauti kati ya mapato ya serikali ya kodi na matumizi yameshuka kidogo, na hapo ni kweli kwa sababu kodi wamechukua nyingi, lakini imekuwa hivi, kwa vile tunataka serikali iendelee na kutumia kwa maendeleo, lazima tukope tena. Na inasema mkopo tunastahili kutafuta ni ile ambayo malipo itakuwa na chini na kwa muda mrefu. Lakini jambo lenyewe ambao lazima tulichangia ni hivi, inakuwaje hata ikiwa kodi serikali imeongeza mapato yake, itakuwaje tutaweza kulipa hela ambazo lazima zilipwe kwa sababu ya mikopo ya zamani na tuongeze mingine?
Lakini Prof, tutakapokuwa endapo tutazidisha ile awamu ambayo ipo tu ule mwanya, tukizidisha bilioni 585 tutakuwa tumepita ile trilioni 10. Na lengo ni kuhakikisha kwamba deni la taifa halizidi trilioni 10.
Ndio.
Sasa itakuwa kuwaje? Manake lazima tuweze kupata hela za kuweka kwenye bajeti ama kuchangia katika shughuli mbalimbali za taifa, endapo hiyo bajeti pengine itasalia hapo kwenye trilioni 3.6. Sasa si inamaanisha kwamba sasa tutakapokuwa pengine tumevunja ule mwanya na kuelekea zaidi ya bilioni karibia 600, tutakuwa tumepita ile debt ceiling ya taifa.
Majambo ni mawili. Serikali sasa hii bado ishaenda bunge, hebu tuongeze na nini hii ceiling ili tuweze kukopa hela za ambacho bajeti ya mwaka huu tulipo. Pili ni kwamba serikali pia imesema namna na hili ni jambo ambao wale ambao ni wafanya hesabu hizi hujua vile tunavyohesabu deni katika Kenya haiambatani na kadri za kuhesabu deni ya serikali.
No. No.
Na kwa maoni ya serikali hii, kama tukihesabu kama nchi zile zingine na kama inavyokusudiwa ifanywe na IMF, basi hatujakopa pesa nyingi mpaka tukazidi ile kiwango ambacho kiko katika sheria ya Kenya.
No.
Kwa hivyo jambo hilo liko katika bunge linaongeleshwa. Ningependa jambo hili liongelewe na wale ambao huongea mambo hii, wale ambao hufundisha, wakarabati, pia wachumi na Wote ambao katika nchi yetu huongesha mambo hii kwa kamili, hasa nyinyi journalists.
Prof, tutakapokuwa tunakopa hizi hela na kuelekea katika trilioni 10 kama unavyosema na kusema kwamba wadadisi na washikadau mbalimbali wazidi kuzungumza, nafahamu kwamba lengo mwisho wake ama hatimaye lengo ni kuhakikisha kwamba pengine taifa la Kenya linakopa kwa kiasi kidogo tu ikilinganishwa na pengine zile hela ambazo tunakusanya nchini. Sasa pale ambapo watakuwa wanaongeza pengine uwezo wa taifa kukopa katika benki za dunia, basi tutakuwa tunaongeza mzigo kwa wananchi kutokana na kwamba tutakuwa tunatozwa kufaidi ama kulipia hii mikopo. Ni vipi hasa ambapo kama taifa, wewe kama mwanauchumi, ni vipi hasa ambapo tunaweza kuhakikisha kwamba tunagharamikia bajeti yetu kwa kiasi kikubwa na kukopa pengine pesa kidogo ikilinganishwa na ile asilimia ya ukopaji wa pengine humu nchini kufadhili bajeti na kukopa katika benki za dunia?
Kama ilivyokuwa wakati wa Mzee Kibaki, 5% ndio ilikuwa unakopa katika bajeti.
Asilimia 5.
5%. Waona? Yaani wananchi wa Kenya ukiwauliza wangependa turudie wapi pale ilikuwa miaka hiyo. Lakini sioni isipokuwa serikali ikubali kuongea na wao ambao tumekopa pesa zao, tuwe na debt rescheduling na tupatiwe muda ulio ili uchumi uendelee kupanuka na watu wawe na pesa, wakuze biashara zao, mashamba yao, mapato yao. Hatujafika hapo. Hata kuongea hilo jambo hatujafika. Uchumi lazima ukue, sio 5% kama ilivyokuwa mwaka huu, inakusudiwa mwaka huu, karibu hata mara mbili haipo. Na itachukua muda.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Na kunalo pendekezo la kwamba kuhusiana na mikopo pale ambapo taifa linapokopa nchini wanaita domestic borrowing na kukopa katika mataifa ya kigeni, wanasema kwamba riba ya kukopa katika mataifa ya kigeni ni kidogo ikilinganishwa na riba inayotozwa kwa wafadhili wanaotoka nchini.
Yeah.
Sasa pale ambapo pengine tutakuwa tunaangazia faida ya kukopa katika pengine kuangazia pengine kutafuta hela katika wafadhili wa kigeni na wala sio kukopa katika wafadhili ambao wanatoka humu ndani. Athari hizo ni zipi? Ni gani inanufaisha? Watakuwa wanaumia vipi wale wafadhili wa nchini? Na ni vipi hasa pengine itakuwa inatoa pengine ufaafu bora zaidi ama pengine faida kwa wafadhili wa kigeni na wala sio kuboresha wananchi ama wawekezaji wa taifa la Kenya?
Swali la maana hilo sana hilo umeniuliza kwamba kama ulivyogusia miaka iliyopita, serikali ilikuwa na msimamo kwamba pesa zilizoko nchini ambazo hupatikana hasa katika zaidi kutoka kwa benki zetu, insurance companies, pension funds, NSSF hivi, zibaki hapa nchini zikopeshwe wananchi.
Naam. Naam.
Sasa imekuwa tumerudi pahali tulikuwa miaka zamani zaidi, wakati nyakati za KANU, ambapo serikali yenyewe inakuwa ndio inakupa zaidi pesa hizo. Kwa hivyo wewe kuwa mwananchi kuzipata hizo pesa hela kama mkopo itakuwa ni vingumu. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kama ingeliwezekana tusikope zaidi ya pesa ambazo tumekopa hapa nchini.
Kwa hivyo iwe asilimia 50-50.
Sasa ni 50-50 ya kigeni na ya nchini, deni ya serikali ni nusu nusu almost.
Umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna hiyo nusu nusu ni upi?
No, ingalifaa tuzushe kiwango cha bei ambazo tunakopa nchini, ibaki kwa mabenki yetu na wengineo wakopeshe hizo pesa wananchi, sio serikali.
Sio serikali.
Yeah. Na uchumi ukua pesa zikipatiwa wananchi wenyewe wazidi kuzipeleka na kuziweka Namna wanavyotaka, kwa sababu umeongea habari za ukuzi wa mahindi na pesa hizo zinapatikana kutoka channels kama hizo.
Kwa nini sio serikali?
Sio serikali ikikopa, mabenki yenyewe inakuwa nini, hamna ya kutosha kukopesha wananchi.
Naam.
Yeah.
Sijui kama umesikia taarifa kuhusiana na pengine hatua ya serikali ya Kenya pengine kwenda kulima nchini Zambia. Ina maana kwamba Kenya hatuna ardhi ya kutosha kulima mahindi?
Ardhi tunayo ya kutosha kulipa mahindi, lakini kama nilivyokusudia kusema, tunakuza bei yake mwishowe ikija kwa soko imezidi hata ukisafirisha kutoka Zambia kuleta hapa. Nishasoma kama kunao Wakenya ambao wanakuza mahindi Tanzania na nchi zinazotukaribia, alafu wakaleta hapa wakauza hata kwa bei ambayo iko chini kushinda haya kwetu.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Prof, nafikiri tuangazie swala kuhusiana na serikali iliyopita ya awamu ya nne ya Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta ilikuwa kwa kidogo inaaminia hili swala la subsidies kwa lugha ya Kimombo. Na Rais wa tano William Ruto alipofika mamlakani, yeye akasema hataki hilo swala na anazidi lipotelee mbali kadri siku zinavyozidi kusonga. Unaona kwamba pengine hela zinaondolewa kama vile kwenye maybe sekta ya mafuta. Na hapo jana hela za ununuzi wa bidhaa pengine ya mafuta zimepanda kidogo, na bei ya mafuta kwa njia moja ama nyingine inaathiri tu pengine jinsi ambavyo maisha yatakavyokuwa mwananchi wa kawaida. Umuhimu wa hizi hela na ni vipi hasa ambapo tutahakikisha kwamba hata tunapotoa zile subsidies na kuhakikisha kwamba bidhaa zinapatikana kwa bei angalau nafuu katika siku zijazo, ni vipi hasa tutahakikisha kwamba ndio zimetolewa lakini kuwe na usawa na maisha yawe kidogo angalau kwa Mkenya wa kawaida? Manake pale hela zinapotolewa katika swala hili kwa njia moja ama nyingine, bei ya bidhaa kidogo inaonekana inapanda.
Kwa minajili ya ukarabati mzuri wa uchumi dunia nzima, kupatia watu wa nchi fulani usaidizi kwa njia za subsidies huwa njia mbaya sana, huwa inaongeza deni, pia inafaidi tajiri sawasawa na mnyonge. Ikiwa wataka kusaidia mnyonge kwa sababu bei ya matatu na transport imekuwa na juu au chakula, jambo ambalo wataalamu wasema tungefanya ni ile kwa kimombo yaitwa social protection. Wale wanyonge wapatia pesa direct, moja kwa moja, na uwahesabie na uwe kuwa majina ambayo unayo ni wale ambao kabisa wanahitaji.
So utoaji wa hizi hela kulingana naye Prof, kama mwanauchumi hausaidii kukuza uchumi ama ni vipi? Kidogo pengine unalegeza ama athari zake ni zipi?
Inalegeza kwa sababu huongeza deni na huongeza ile gap ambayo uliongeza kati ya mapato ya serikali na matumizi. Na mambo ni kama hivi, ukiongezeka hilo pengo kati ya matumizi na kodi, bei ya vitu huenda juu.
Naam.
Tunajua hivyo. Kwa hivyo watu hufurahia ati zimepatikana hizi hela, lakini muda usio muda unaona bei inazidi kwenda juu. Kwa hivyo haiwezekani. Ingepaa bei hasa ya vyakula ambayo wanyonge wanaiona iwe kama inazushwa. Na social protection ni afadhali kushinda Mambo ya subsidies. Subsidies mwishowe husaidisha walio na pesa na wakubwa na pia wango na mambo huku ambapo wale ambao wanasaidia nini wanasimamia subsidies
Wanajifaidi wenyewe na kuliko.
wanajifaidi wenyewe kwanza
Kwa hivyo unajaribu kusema kwa njia moja ama nyingine.
Lakini sio Kenya peke yake, ino tuwajua katika dunia nzima wa namna hiyo.
Naam. Sitaki kusema ni kana kwamba unaashiria kwamba unga wa shilingi 100 haukuwafikia wale ambao waliokuwa wanakusudiwa. Lakini Prof, tujikite katika swala jingine. Sijui kama unafahamu kwamba siku ya Jumatatu ni sherehe ya wanaazimio, ni sikukuu, wanasema kwamba ni sikukuu yao kutokana na kwamba kutakuwa na maandamano.
Ndio. Ndio.
Na haya maandamano si kwamba yako katika taifa la Kenya pekee, yako katika taifa la Zambia, Tunisia na Afrika Kusini siku ya Jumatatu. Na swala hili linapojitokeza kwa njia moja ama nyingine, huenda biashara zikaathiriwa hapa na pale. Sasa wewe kama mwanauchumi, mtazamo wako kuhusiana na haya maandamano na jinsi ambavyo pengine anaathiri uchumi wa taifa, ikizingatia kwamba katika taifa letu la Kenya huwa kuna hofu kwamba siku kama hiyo wengi hufunga biashara zao kutokana na kwamba kuna hofu kwamba huenda zikaharibiwa katika harakati za maandamano hayo.
Hapo ni kweli kwamba ni husuni kwamba usikiapo wanabiashara wanasema tutaathirika kwa sababu ya maandamano, na tungeomba kama angekuweko kwa sababu atusaidia. Wala haiwezekani kwa muda wa siku tatu ama nchi au miezi sijui 7 hivi ambazo serikali imekuwapo, bei ya vyakula na petroli ikazuka. Kwa sababu petroli tunajua kutoka ng'ambo. Bei ya petroli kwanza tujue inashuka katika dunia.
No.
Na tutaona tu katika Kenya pia ambayo itazuka. Chakula pengine. Jambo la ambalo ingefaa tujue ni kwamba hapa kwetu hapa maandamano yanagusia sio tu jambo la uchumi, ni pia mambo ya siasa. Kule Tunisia ni kuwa mkubwa wa serikali ya huku amesema mambo ambao yamedhuru sana Waafrika weusi, na serikali hiyo kwa mambo mengi wa Tunisia hawaipendi. Afrika Kusini sio jambo kama ya Chuchi, mambo kama ya Tunisia ya makume kule kule kwetu ni umeme. Imekuwa umeme, na Afrika Kusini ni nchi ambayo katika Afrika imeendelea zaidi, hupati zaidi ya masaa 6 kwako nyumbani, uwe huku kule kwa nyonge au pale vizuri au biashara, ubaya ni huo. Na pia Afrika Kusini ajira pia, vijana miaka mingi walikuwa wanalia, hawana ajira, hawana mwelekeo.
No.
Kwa hivyo ni mambo fulani, lakini kusema kweli dunia nzima uchumi, mambo yanayohusu uchumi yamekuwa ni jambo kubwa ambayo imechangia watu kukasirika na kukosa mwelekeo.
Ni lazima pengine ule upande unahisi kwamba pengine haujaridhika kutokana na pengine utawala unavyoendeshwa, ni lazima waandamane.
Lazima waandamane kwa sababu inakuwa wakati mwingine hamna namna yoyote ya kutoa kwa hadharani mwelekeo wao na hasira zao.
Naam.
Lakini ukichungua kabisa, tuulize mwelekeo na policies ambazo tutafuata ili suluhu ambazo wanakusudia kutuletea ziwapi? Mpaka wa sasa sijasikia. Hebu tusisikie ni zipi ambazo zitaleta suluhu hata mwananchi akafurahi.
Suluhu hizo unazozizungumzia Prof, nafahamu kwamba serikali iliyoko inasema kwamba ni serikali ambayo pengine iko radhi kusikia zile suluhu ambazo huenda nikawa nazo katika kuboresha taifa la Kenya. Na najiuliza tu kama Mkenya wa kawaida ama mtu mwingine anajiuliza kwa nini sasa Tukafanya maandamano. Kwa nini mimi na wewe tusizungumze faragani tukaona jinsi ambavyo tunaweza tukaboresha maisha ya mwananchi wa kawaida kuliko tuelekee katika pengine mabarabarani tukachukua vibango na kusema kwamba pengine hatukubaliani na jinsi ambavyo wewe unaongoza taifa. Kwa nini mimi nisije ama viongozi wa upinzani wasizungumze na serikali halafu akatafuta mwafaka wa kuendesha taifa la Kenya mbele, manake lengo ni kuboresha maisha ya Wakenya hapa.
Bila shaka. Lakini maandamano katika katiba yetu ya Kenya tulionao sasa hii hukubaliwa.
Ndio.
Na ni rasmi, ni njia moja ya mwananchi kutaka serikali na wenzake wajue wanavyofikiri. Hilo ni jambo la kwanza. Huwezi ukazuia kuongea, lazima waongee, lakini lazima tujiulize kama nilivyokusudia, suluhu ya haya mambo ambayo shida zinatuhusu yako wapi? Na pia katika kusema kweli, serikali yenyewe ambayo tumeona imekusudia kufanya itaweza kuleta suluhu kwa hayo mambo ambayo yanadhuru mwananchi. Lazima tujiulize hao. Mimi ukasirika sana kama mwalimu kusoma magazeti na kusikia wataalam wakiongelea mambo, lakini kusikia kweli wakiongea kama watu ambao wanajua haya mambo kabisa na ambao waweza kusaidia nchi yetu, siasikii. Sio kama hapo mbeleni zamani nilikuwa nasikia watu waliongea, wataalam, ungepata hata mkiongea unasikia kweli hapa inawezekana tukawa na suluhu, lakini mpaka sasa sioni.
Naam. Mpaka sasa suluhu halijaonekana. Tuangazie suala la pengine mikopo, ama nafikiri kufikia sasa umetazama taarifa kwa njia moja ama nyingine, ama pia ukasoma katika magazeti kuhusiana na uwezekano kwamba kuna hela zilizoibwa siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Na kilio ama mawazo yamekuwa kwamba kuliko hela ziende kwa watu wawili watatu ziwanufaishe wa Kenya. Na sio tu katika uchaguzi mkuu uliopita, lakini kumekuwa na vuta nikuvute kuhusiana na pengine fedha kutengewa miradi mbalimbali, la hiyo miradi pengine inajikokota kukamilisha, na wakati mwingine hata miradi hela kuwekezwa katika miradi gushi, miradi ambayo haipo kabisa kabisa, kwamba tunatenga fedha kwenye bajeti kuangalia swala hili, lakini mwisho mwisho ni kwamba hakuna maendeleo wanayopata Wakenya.
Jambo la kuhuzunisha kwangu mimi ni kulinganisha bajeti inavyoundwa na pesa hutumika miaka 10 iliyopita kulinganisha na hapo mbeleni. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Bajeti yetu inalengwa na inasomwa, lakini wiki kama tatu hizi zinapita, unaona washaanza kuongeza mengine na mengine yakatolewa ambayo yalikuwa hapo. Continuous budgeting, continuous changing. Hata ikawa unavyosema, tulisoma wiki iliyopita, pesa zinaagizwa kwa njia ya WhatsApp na mabilioni.
Naam.
Hilo ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu hazipo katika bajeti. Jambo la pili ni kwamba lazima tuchungie ukweli ulipo. Kusema hizo pesa ziliibiwa sio kweli, mpaka wachungue Auditor General, Control Budget and Auditor General aone kama hizo pesa zilipolipwa zilienda kwa nani, benki gani, mwenye jina hiyo ni nani, na alete hiyo ripoti kwa bunge. Jambo ambayo Director of Budget alisema ni kwanza nilisurutishwa, sivyo?
Ndivyo.
Na mambo ya WhatsApp nayo. Naye aliyekuwa katibu wa finance, wa fedha, alisema sikufanya lolote lisilo halali kwa sababu waziri anaruhusiwa Kwa njia ya dharura kutumia pesa alafu baadaye bunge ikakagua na kuidhinisha.
Naam.
Basi lazima tuone hizo pesa tufuate moja kwa moja zilienda wapi, na mtu ambaye atatuambia ukweli ulipo ni Controller and Auditor General. Kamiti ya bunge yaweza kuwaita tukasikia pande zote mbili walipo, lakini mwishoni ni hivi, haiwezekani na ni aibu sana nchi kama Kenya kuwa pesa za umma hutumiwa na njia kama hii. Ama ingekuwa hata kama ingelikuwa ni matumishi ya dharura, imekuwaje tunaambiwa ni barabara fulani au ni kununua hisa kutoka za Helios na mengineo.
Naam.
Hayo sio ni kama mambo ya dharura. Kuna mambo hapo mbele lazima tuchungue na tujue ilikuwa vipi.
Naam. Asante sana kwa kauli hizo Profesa, na tamati mwako, kama nimekupata vizuri, unasema kwamba lazima tuchunguze tu kubaini kuhusiana na matumizi ya fedha jinsi ambavyo hali hiyo inavyokwenda. Ninavyofahamu ni kwamba kamati ya bunge kuhusiana na wito kama huo inaendelea kusikiza kesi hiyo, na punde si punde tutakuwa tunapata ripoti yake kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yamejiri kwenye vikao vyao. Basi kufikia hapo sina muda ila kutamatisha kipindi hiki mpenzi mtazamaji, kutokana na kwamba muda umetubana sana. Naarifiwa kwamba nifunganye virago. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni nimekuwa naye Profesa Michael Chege ambaye ni mwanauchumi, tukijadili kuhusiana na masuala ya uchumi na masuala ya kibiashara. Asante sana kwa kutazama. Mimi nakuacha mikononi mwa Bentro Enjoy akufahamishe mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.